Bato boya ni mumutala ndare wilusha maiti ono emwongena wa olyosi onseti. Tayo kwerwanza ombiro ni boringo alakogwa na gari. Rigo eshile maiti mwana wetu, mwana wetu, mwana wetu, mwana wetu. Mwana wetu. Baba watu isa ocho baba watu. Bora ni bomulote. Moyo tocha nsa obiro baba watu. Moyo tocha nsa obiro rigo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV? Ni matumaini yangu ya kwamba uheri wa afya, ujambo siku ya leo. Leo tuna habari za simanzi, habari za masikitiko. Leo tariki 25 mwezi wa 7 mwaka 2025 tumepata habari za simanzi, habari za msiba, habari za masikitiko. Kijana mwenye umri wa miaka 25 mkahaji wa Arizona Phoenix kwenye apartment ya Dallas aitwaye kwa jina la Hamisi Wilonja amekutwa amefariki njiani kwa kugongwa na gari na watu wasiojulikana hapa Marekani kwenye mji wa Chicago, Illinois. Hata hivyo, inasemekana kwamba kijana huyo alikuwa ametoka nyumbani kwao Arizona Phoenix kwa kuweza kwenda kwenye mji wa Ohio, na inasemekana kwamba kijana huyo yule aliyekuwa amemchukua alikwenda kuona kijana hali yake sio nzuri, maana kijana alikuwa akitoa maneno ambayo si mazuri, maneno ya kutisha, maneno ya mtu asiyekuwa na akili. Hivyo basi kijana huyo ambaye ni dereva alikwenda kupigia familia ya Hamisi Wilonja, ambapo ndo kijana aliyekuwa akitoa maneno mabaya, maneno ambayo hayaeleweki. Baada ya kupigia familia yake, akawa anawataarifu ya kwamba kijana niliye naye aitwaye kwa jina la Hamisi Wilonja ambaye ni mwanenu, kwa sasa hali yake sio nzuri, inaonekana kwamba ameshikwa na wenda wazimu. Hivyo basi familia walikwenda kupata habari hiyo, ikabaini kwamba familia wachukue hatua ya kuweza kabisa kuambia ndugu jamaa na marafiki habari iliyokwenda kutokea dhidi ya kijana Hamisi Wilonja. Baada ya hapo, kijana alichukua nafasi ya kuweza kutoka ndani ya gari ili aweze kwenda kununua gesi. Alivyokwenda kununua gesi, ina maana mafuta ya gari, akawa amerudi kuweza kufika ndani ya gari. Baada ya kufika hapo, alimkuta kijana ambaye aitwaye kwa jina la Hamisi Wilonja hayupo tena. Kijana huyo dereva ambaye alikuwa akimchukua Hamisi Wilonja alianza mchakato wa kumtafuta mwenzie ambaye ni rafiki yake waliokuwa ndani ya gari, tena hayupo. Ilibidi aweze kumtafuta. Alimtafuta lakini hakumuona. Baada ya kuona kwamba amuoni rafiki wake, alichukua nafasi pia kwa kuweza kupigia ndugu jamaa na marafiki kwa kile kilichokwenda kutokea baada ya kutomuona. Hivyo basi ndugu jamaa na marafiki walichukua hatua kwa kuweza kumtafuta, na baadaye ikakuja kubainika kwamba kijana alikwenda kwenye hali ya sitofahamu na akawa amegongwa na gari hapo Illinois. Hivyo basi kijana huyo hatuna naye tena, ina maana ameaga dunia. Ifahamike ya kwamba kijana huyo ametoweka akiwa na umri wa miaka 25. Hata hivyo, Upendo TV tulichukua nafasi ya kuweza kupeleleza tuweze kabisa kuongea na familia.
Mwana wetu, mwana wetu. Bato bora ni mumutala ndare wilusha maiti ono emwongena wa olyosi onseti.
Kuna kile familia walikwenda kukiongea. Ikumbukwe ya kwamba baada ya familia kusema hilo hapo, lakini pia tunakwenda kutoa pole za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa kijana huyo aitwaye kwa jina la Hamisi Wilonja.
Tayo kwerwanza ombiro ni boringo alakogwa na gari. Rigo eshile maiti mwana wetu, mwana wetu, mwana wetu, mwana wetu. Mwana wetu.
Ikumbuko ya kwamba Hamisi Wilonja alikuwa ni kijana mpambanaji, tutakwenda kumkumbuka kwa mengi alikwenda kuyafanya.
Baba watu isa ocho baba watu. Bora ni bomulote.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Moyo tocha nsa obiro baba watu. Moyo tocha nsa obiro rigo.
Amina.
Ya dogo awela Chicago, Illinois, awi awela Iyalo sala muntu kali ao yani olio bile ubile nake olio bile nake abile mukula mauta ashisanga mtu ta ile mgari sasa ile alonda londa kama bila bya kila kiluvuka barabara ali ni byalo ibyalo kongwa na gari yani bashisanga maiti mbalabala mtu abu. Kwa hiyo vivyo ibivyo, kwa hiyo uli uwezekano wa maiti yoto anya ulya nani tigisi binaongea na bofu gatuso yoto anya Arizona ulya ule sekya midu na china lake mama Save ya. Kwa hiyo ibivyo dogo hapo suku kabisa nabongea na bofu lumbaka ali mwana wa mulu wa bufri wane wa kondani achi ibivyo. Kwa hiyo da.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Wandugu, habari za asubuhi. Nakuja na habari ya masikitiko. Naomba msaada kwenye grupe yetu hii, msambazie hii picha kwenye grupe zingine za waumini kwenye state zingine. Kijana wetu aliondoka hapa siku ya Jumatano asubuhi mapema tu, anaenda state ya Ohio. Alisafiri kwa usafiri wa gari. Sasa dereva aliyembeba kufika jana mida ya saa 5 anatupigia simu eti kijana wetu ameshachanganyikiwa, mambo anayoyafanya kwenye gari hayaeleweki. Kwanza alishavunja kioo cha gari, hatujui kama ni cha upande gani, alisema tu hivyo. Sasa tulivyofika saa 2 za usiku akawa amepiga simu eti yule kijana wetu amempotea. Alikuwa ametoka kwenye gari anaenda kununua mafuta, anamwacha kwenye gari. Yule kijana wetu akashuka kwenye gari, hajui mahala alipoenda. Tulikuwa tunaomba msaada, mtusambazie hii picha kwa grupe zingine za waumini wenye kuwa state zingine. Kijana anaitwa kwa majina ya Hamisi Wilonja, ni kijana wa miaka 25, ametoka hapa Phoenix, alikuwa anaishi hapa kwenye apartment ya hapa Dunlap. Ndo hivyo, ndo habari nimekuja nayo asubuhi, kama vile ya majonzi, kwa sababu sijajua kama atapatikana, ni kama vile nimempoteza.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.